Yes, hi, naitwa Benson Msechu na leo nataka tujifunze kwamba majibu ya masafa ya mfumo au ya kifaa cha mziki ambacho tunachokitumia kitaalamu tunaita frequency response of the system. Neno frequency ni masafa, lakini response manake ni majibu. Unapoitwa ukaitika, basi umejibu, umerespond on the calls. Na nini maana yake tunaposema frequency response ya kifaa? Kila kifaa kina namna ambavyo kinachakata sauti ambazo inapokea, na uchakataji huu wa kifaa ndio tunasema kwamba ni kigezo muhimu sana kinachoangalia namna gani kile kifaa kina good fidelities, au kitaalamu kinasema kwamba kina uaminifu, kwamba sauti ambayo imeingia inawezaje kuichakata ikatoka vizuri kama ilivyo, kwa kiwango gani sauti inaweza kapokea kifaa chako lakini ikakitoa vile vile pasipo kuathiri baadhi ya frequency. Maanake kama mimi ninazungumza basi nisionekane labda ninazungumza sauti nzito kuliko uhalisia ambavyo mimi ninavyozungumza. Sauti exact ninavyozungumza itoke hivyo hivyo. Kama ni gitaa lako la solo, basi ukipiga gitaa la solo ule mlio unaosikia ukiuingiza kwenye mfumo wako wa sauti uweze kutoka vile vile. Kama ni kick drum, kadhalika itoe sauti kulingana na jinsi ambavyo tunategemea kick drum inavyolia. Lakini mara nyingi ukienda maeneo mengi kwenye mifumo mbalimbali, iwe ni makanisani, iwe kwenye matamasha, utagundua kwamba mifumo mingi ya sauti haitoi kama sauti vile inavyokwenda. Zipo sababu nyingi kubwa sana nasababisha vitu hivyo visitokee, na one of the reason ni frequency response ya hivyo vifaa, au tunasema majibu yanayotokea kwenye hiyo mifumo, kwenye hivyo vifaa ambavyo ulivyoko navyo, namna ambavyo inachakata zile bande ambazo ziko kwenye ule wigo ambao mtu anazungumza, inachakata tofauti. Labda niseme kwa mfano mmoja, tukichukua mfano labda let's say wa microphone moja ambayo inaitwa Shure SM58, ina frequency response yake. Kuna mchoro ambao unaonyesha hiki kifaa kinapopokea sauti kinachakata vipi, na mfano huu ni kwamba mchoro huo ni kama ufuatao. Utaona mara nyingi kwenye kile kijitabu chake cha maelezo, wanasema manual book kwa kitaalamu, kinakuchorea mchoro huu, na mchoro huu tunaosoma kwa namna hii. Maana yake upande huu ambao tunasema ni wa x axis, tunasema ni upande wa masafa, lakini upande huu ni wa volume. Kinakuambia kwamba sauti utakayoingiza au utakayotumia hii microphone kuongea nayo, uwe na uhakika ukitumia hii microphone kuanzia 50 hadi 20 ya sauti unayoongea haitasikika, lakini kwenye kuanzia 2000 hapa 2000 na kwenye hadi kwenye around maybe 10K hapo au kwa around 15K itakuwa itaongeza sauti, maanake volume zitaongezeka kwenye hizi band of the makundi ya masafa. Sasa inaonyesha namna gani ambavyo sauti yako inavyokuathiria. Kwa hiyo wamekueleza kabisa kwa vifaa vyote ambavyo ni professionals, vifaa ambavyo ni original, ambavyo vimesanifiwa vizuri, ni lazima hivyo vifaa vikupe hiki kitu kinachoitwa frequency response. Kwa nini ni muhimu sound, mhandisi wa sauti kujua majibu ya masafa ya hiko kifaa chako? Kwa sababu itakusaidia wewe kufanya maamuzi. It will give you how to make the decision. Kwa mfano, mimi nimegundua kabisa kwamba nikitumia mic yangu itaniongezea kidogo high kwenye upande huu wa 2K, na probably wamedesign hivi kwa sababu ya kwamba sensitivity ya sikio la binadamu liko kuanzia 2000 hapa ni sehemu ambapo mtu anasikia, intelligibilities of sound pia imefall kwenye hizo upande wa consonant. Kwa hiyo ina maana kwamba kama wewe utapenda kuongezeka kwa hiyo sauti, unaweza ukairekebisha kwa kutumia equalizer. Ukaenda kwenye equalizer ukahakikisha kwamba hizi sauti hapa unazipunguza. Kwa hiyo inakupa wewe kufanya maamuzi ya kwamba hiki kifaa kimeniletea, kimeniongezea hapa sauti, kwa hiyo basi nitakwenda kukipunguza. Sababu nyingine kufahamu hii concept inakusaidia pia kwa wale ambao wenye studio maeneo mbalimbali, spika zako unaweza kaamua kwamba spika yangu mimi iwe na response kiasi gani. Kwa hiyo maana kwamba unapochagua kununua spika lazima uhakikishe kwamba spika zako zina flat frequency response. Zikiwa na flat frequency response inamaanisha kwamba sauti inaingizwa kwenye spika. Ikiingia kwenye speaker, speaker inapoingia kwenye speaker na kuitoa, haitakiwi ile speaker Iathiri kwa kuongeza volume kwenye baadhi ya makundi ya masafa au kupunguza volume. La sivyo itakuchanganya kwenye uchanganyaji wa zile sauti, itakumislead. Unaweza kusema kwamba labda hii gitaa ina more bass, kumbe haina bass, kumbe tayari ile speaker yako yenyewe tayari ilishaongeza bass wewe bila kujua. Kwa hiyo itakumislead kwenye kufanya maamuzi. Kwa hiyo that's what the meaning of the frequency response. Na nakumbuka, labda nikupe mfano mmoja. Kuna kipindi fulani nilienda sehemu fulani, walikuwa wanahitaji kuboresha vile vifaa vyao. Na nilipokwenda pale nikaangalia, kusema ni analyze, bwana, mbona tunapata shida vifaa vyetu hatupati sauti nzuri ambayo inasikika. Nilipoenda kwenye vile vifaa kuchunguza, nikaenda kwenye upande wa kick drum. Kwenye kick drum nilikuta wale bwana wameweka hii Shure SM58. Hii ni microphone kwa ajili ya speech, kwa ajili ya kuongelea au vocal, uimbaji. Nikakuta hii mic wameweka kwenye bass pale. Sasa nikawaambia kwa nini wameweka mic kwenye bass, unajua madhara yake ni nini? Kidogo ilikuwa changamoto kunieleza. Lakini nikajua kabisa kwamba mic waliyoweka haiwezi kuwapa majibu ambayo anategemea, kwa sababu tunategemea kwamba kick drum iwe na bass, iwe na mkito. Lakini ukiangalia hii mic ambayo ya Shure SM58 tayari kuanzia 50 imekati. Tayari kama ina EQ curve yake tayari, maana yake kuanzia 50 mpaka 20 hizi sauti zote haziwezi kusikika. Sasa huyu mwandishi wa sauti asipokuwa makini, lazima akileta mtu ambaye ni mtaalamu wa kick drum akaja akapiga pale, anasema bana, si mbona mimi kiki nasikia mkiki wake uko vizuri, bass yake iko vizuri. Sasa huyu jamaa anaweza kaenda kwenye mixer akajaribu kuongeza bass, na akiongeza bass akiamini kwamba nikiongeza bass basi nitasababisha ile kick iweze kuongezeka, wakati kwamba tayari mic yako kwenye frequency response imesema kwamba hizi sauti kuanzia chini ya 50 haina uwezo wa kupitisha. Maana tayari kama kafilter fulani, tayari ni kichujio fulani. Sasa utaongeza bass, mwisho wa siku utajikuta pap, bass speaker imefumuka na imeharibika. Na haya ndio changamoto kubwa sana maeneo mengi. Maeneo mengi wanaharibu vifaa kwa sababu ya ignorance, kwa sababu ya kutokuwa na ufahamu, kwa sababu anaongeza kutaka kulazimisha matokeo ya kitu ambacho kifaa anachokitumia hakiwezi kumpa matokeo ambayo ni sahihi. Sasa tukiangalia kitaalamu unaona kabisa kwamba nimekuonyesha mfano hapa. Let's say kwa mfano microphone sahihi ya kampuni ya Shure. Kampuni nyingine pia wanatengeneza mic tofauti tofauti. Mic sahihi kwa ajili ya bass ambayo imekuwa design ni Shure Beta 58, ambaye tunaona kabisa kwamba hapa amekwambia ni kuanzia 20 mpaka 10,000. Kwa lugha nyingine ni kwamba hawa maengineer wameshaona kabisa kwamba kwenye kick drum hatuhitaji frequency za kuanzia 10K kwa kupanda juu, hatuzihitaji hizi frequency kwa sababu ile drum wamedesign kwa namna kwamba wanajua kwamba mahali inaposikika vizuri inasikika kuanzia hapa. Kwa maana yake wakajaribu kuongeza boost, kuongeza volume kwenye around 20 mpaka somewhere hapa kwenye around 200. 200 kwa around kwenye 200 hapa kidogo wameboost. Na hapa kuna test wanataka isikike vizuri kwenye high end kuanzia hapa elfu ngapi, 1000 mpaka hapa around 10,000, utaona kuna sehemu wameboost, sehemu nyingine wamepunguza kidogo. Kwa hiyo it means kwamba ukiingiza sauti zote ambazo ni sawa, ina maana kwa kutumia microphone hii kuna sehemu itapunguza, sehemu nyingine itakata kabisa. Kwa hiyo usitegemee kwamba utatumia hii microphone hii ukapata kuanzia frequency kuanzia 10,000 hadi 20,000. Kwa hiyo tuseme kwa mfano umechukua Shure Beta 58A hii microphone ukaanza kusema ngoja niimbie nayo, uwe na uhakika kabisa kwanza kuanzia huku utasikika vizuri na utasikika more bass. Sasa unapofahamu dhana hii ya frequency response inakupa wewe sasa tayari uwezo mkubwa na ufahamu mkubwa wa kuweza kuvitawala vyombo vyako na kutoa sauti ambayo ni the best na ya kushangaza. Mpaka hapa mimi nimefika mwisho. Niseme tu kwamba usiache kusubscribe kwenye YouTube channel hii. Endapo unahitaji ushauri kwenye masuala mazima ya sauti au unahitaji kununua vifaa vya muziki, unahitaji mtu akushauri kukuongoza, basi unaweza ukanicheka.